Ya ogani muhimu katika mwili wa mwanadamu. Kazi ya kwanza na ya msingi ya ini ni kuchuja na kudhibiti sumu zinazoingia mwilini kwa njia ya lishe au vinywaji na zile zinazozalishwa mwilini. Ini kazi yake nyingine inasaidia kutoa vichocheo vinavyosaidia kulainisha chakula. Inasaidia kuhifadhi aina ya nguvu zinazosaidia katika uendeshaji wa chakula, kutoa sumu mwilini. Ini pia inafanya kazi ya kuratibu na kuhifadhi nishati mwilini. Hufanya kazi ya kulainisha mafuta yanayoingia mwilini kwa njia ya lishe, na pia linasaidia uundwaji wa vichocheo vinavyopatikana katika wanga, mafuta na protini, pamoja na kuratibu sukari ya damu. Ini lina kazi nyingi sana, lakini kwa uchache ni hizo. Hili ndio ini ambalo lisipolindwa basi huweza kuhatarisha maisha ya mwanadamu. Mtazamaji, baada ya kufahamu kwa kifupi kazi ya ini kama nilivyosema awali, hii leo tutaangazia ugonjwa wa homa ya ini ujulikanao kama hepatitis B. Homa ya ini hepatitis B ni moja ya ugonjwa hatari kwa sasa duniani ambao tiba yake bado haijapatikana, ingawa shirika la afya duniani linasema chanjo ya ugonjwa huu ilianza kutolewa tangu mwaka 1982, lakini hapa nchini ugonjwa huu ni moja ya magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele, hali iliyosababisha kasi ya maambukizi kuwa juu. Kwa mujibu wa WHO, zaidi ya watu 686,000 duniani kote hufariki dunia kwa magonjwa yanayotokana na athari za homa ya ini, huku ikikadiriwa kuwa watu takriban milioni 240 wameathirika na ugonjwa huu, huku Tanzania ikiwa katika ukanda ulioathiriwa sana zaidi ya asilimia 8. Kwa mujibu wa WHO, virusi vya homa ya ini vina uwezo wa kuishi nje ya mwili wa mwanadamu kwa siku 7 na bado vikaweza kutoa maambukizi kwa mtu ambaye hajapata chanjo ya ugonjwa huu. Dr. Edwin Masue, huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula na homa ya ini. Hapa anaelezea kuhusu homa ya ini na vitu vinavyosababisha ugonjwa wa homa ya ini.
Homa ya ini ni ugonjwa ambao kwa kweli unaathiri ini, nikiwa namaanisha kwamba homa ya ini umegawanyika katika sehemu kuu kama tatu hivi. Kwamba kugawanyika kwake kumesababishwa ni kutokana na kusababishwa na vitu gani vinasababisha hii homa ya ini. Tukiongelea kuhusu vinavyosababisha homa ya ini, kwanza kuna sumu inaweza kusababisha homa ya ini. Pili, kuna bakteria, kuna watu wadudu fulani wanaitwa virusi ambao wanaweza kusababisha homa ya ini. Lakini ukiangalia kwa ukubwa sana virusi haswa ndio wanaochukua sehemu kubwa sana ya kusababisha homa ya ini. Kingine ambacho kinasababisha homa ya ini ni unywaji wa pombe kwa muda mrefu na pombe kali, na inasababisha homa ya ini. Lakini katika ukanda wetu homa ya ini haswa inasababishwa na virusi vinavyoitwa hepatitis. Na ukiangalia hivi virusi vya hepatitis viko vya aina kama saba hivi. Kuna hepatitis A, B, C, D, E, H na G. Sasa ukiangalia virusi ambavyo viko ulimwenguni ambavyo vinasababisha homa ini ni virusi vitano: A, B, C, D, E. Na ukiangalia katika ukanda wetu vinazidi kupungua, kwamba tuna virusi ambavyo viko common sana katika ukanda wetu ambavyo ni virusi A, B na C. E ipo lakini sio sana. D ipo lakini nayo sio sana katika ukanda, lakini A, B, C ni virusi ambavyo kwa kweli vinapatikana sana katika ukanda wetu. Na kujaribu kuangalia zaidi, ukiona kwamba ni virusi gani vya homa ini ambavyo kwetu viko kwa wingi sana, ambavyo vimegundulika kuwa kwa wingi sana, ni virusi vya hepatitis B, na ndivyo ambavyo vinaongeleka sasa hivi katika ukanda wetu wa hepatitis B.
Bado tuko na Dr. Masue. Bila shaka Tumefahamu vyema kuhusu visababishi vya homa ya ini. Hapa dokta anatueleza njia za maambukizi na maeneo ambayo yameathirika zaidi na ugonjwa huo.
Unajua hepatitis B imegawanyika kikanda, na hepatitis B kugawanyika kikanda ni kwamba kuna kitu kinachoitwa high endemic area na low endemic area. Yaani kuna zile sehemu ambazo ugonjwa huu unapatikana, yaani unaathiri watu wengi sana, na kuna sehemu ambazo unaathiri watu kidogo. Katika zile sehemu ambazo zinaathiri ugonjwa huu kwa wingi sana ni bara la Afrika, haswa kwenye nchi chini ya jangwa la Sahara, bara la Asia nako vile vile limeathirika sana, especially kwenye ile Far East Asia ambazo kuna hizo nchi kama China, Japan, Korea, Hong Kong, Taiwan zimeathirika sana. Na ukiangalia sehemu ambazo zimeathirika kidogo ni sehemu za Ulaya na Amerika, sehemu za Amerika ya Kusini, baadhi ya sehemu mbalimbali zimeathirika kidogo. Sasa ukija kwenye ukanda wetu ambao sisi tuko chini ya jangwa la Sahara, ni sehemu ambayo tunaathirika sana, na hizi zimetokana haswa na maambukizi yake. Ukiangalia kwenye zile ambazo ziko kwenye high endemic area, maambukizi yake ni tofauti na zile ambazo ziko kwenye low endemic area. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia kwenye high endemic area, maambukizi yake mengi sana yametokana kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na ukiangalia kwenye zile zenye low endemic area, maambukizi yake yametoka kutoka kwa kujamiana, wanaita sexually transmission. Hii homa hii mara nyingi huwa haijionyeshi. Mtu anaweza akapata leo lakini asigundulike leo kutokana na vipimo vyetu vinavyopima. Kwa hiyo mtu kuja kumgundua ni baada ya siku 30 mpaka 60. Yaani ikiwa na maisha baada ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili, huyu mtu ndo anaweza akagundulika kwamba ana matatizo ya homa ya ini baada ya kupima. Lakini kipindi cha dalili ni kuanzia siku 30 mpaka siku 180, ambayo ni mwezi mmoja mpaka miezi 6, ndio huyu mtu anaweza kama ana matatizo ya homa ya ini.
Je, virusi vya homa ya ini hupatikana wapi na huishi kwa muda gani?
Virusi ambao kwa wingi sana huwa vinapatikana kwenye damu na majimaji ya kwenye mwili. Majimaji ya kwenye mwili simaanishi katika jasho au machozi, inamaanisha yale majimaji ambayo yanapatikana virusi vingi vya ukimwi ni kama kwenye kidonda au kwenye michubuko ambapo kunaweza kuwa majimaji. Hapo ni kwamba virusi vile vya ini viko kwa wingi sana. Alafu kuna virusi vya kati vinapatikana kwa level ya kati au wanaita intermediate level, kwamba hivi virusi vinapatikana lakini sio kwa wingi kama kwenye damu au kwenye majimaji. Hapa unaweza kuongea kuhusu kwenye mbegu za kiume au unaweza kuongea kwenye hedhi ya mwanamke, nao inapatikana virusi hivi vya homa ya ini, lakini sio kwa level kama ya kwenye damu au ya kwenye majimaji mengine ambayo yanapatikana. Sasa ukija kwenye ile chini kabisa, inaweza kawepo au inaweza sikuwepo, ni kama kwenye jasho, kwenye machozi na kwenye maziwa ya mama ya mtoto. Huko vinaweza vikapatikana, lakini kwa level ya chini sana, kiasi ambacho hata kuambukiza nako kunakuwa katika level ya chini sana. Dalili zake sio za kuonekana sana. Kwa hiyo dalili za kwanza kwanza kabisa ni zile za mtu kujisikia kuchoka choka, mtu kujisikia kutokuwa na hamu ya kula, mtu kujisikia tumbo kumuumauma, na mara nyingi inakuwa sana sana kwenye upande wa kulia wa tumbo, na wakati mwingine huyu mtu anaweza akapata kuharisha kidogo, lakini sasa dalili zile haswa zinavyozidi kuongezeka ni kwamba kinachoongezeka hapo ni mtu kuwa na njano na sasa kwenye macho, na vile vile kuwa na njano kwenye mkojo. Mkojo unakuwa sio njano haswa, unakuwa kama unaenda kwenye brown, unaenda kwenye dark, unaenda kwenye hali fulani sio ya njano sana, sio njano sana na wala sio nyeusi sana, kwa hiyo inakuwa katikati hapo. Kwa hizo ni dalili ambazo zinakuathiria, zinaweza kuashiria kwamba huyu mtu anaweza kawa na hii homa ya ini ya aina B. Na ukiangalia mara nyingi sana tunachanganya mtu akija na hizo hali, kwa sababu vile vile kwenye ukanda wetu kuna kitu kinachoitwa malaria. Watu wengi sana wanakimbilia kupima malaria na kuangalia kwamba huyu mtu ana malaria au hapana.
Na mara nyingi kwa sababu tuko kwenye ukanda wa malaria na sana sana kama mikoa ya Pwani, Dar es Salaam ambako kuna level kubwa sana ya malaria, ukimpima mtu unamkuta na malaria kweli, lakini mtu kweli inawezekana akawa hana malaria haswa, isipokuwa ni ile hali ya homa ya ini imeanza kumattack au imeanza kumshika. Na madhara haya mara nyingi inakuwa ni kwa sababu ile homa ya ini inakuwa katika process form, inakuwa katika process ya kuumiza ini zaidi. Inaanza wale wa virusi wanaenda kwenye homa kwenye ini, wakishaingia kwenye ini pale wanasababisha vivimbe kwenye ini. Vile vivimbe kwenye ini baadaye vinatoa makovu tunaita fibrosis. Vikishatoa fibrosis ile vinasababisha sasa hata ule ulishwaji wa ini unakuwa kidogo unapungua, lile ini linasinyaa. Likishasinyaa linasababisha kitu tunaita liver cirrhosis, linakuwa cirrhotic. Likishakuwa cirrhotic, kinachoendelea hapo ni naita ni madhara mengine ya hii liver au ya hili ini kusinyaa. Moja, mgonjwa anaweza kaja na tumbo limevimba maji ambayo tunaita ascites. Vile vile huyu mgonjwa anaweza kaja na kutapika damu, kwa sababu ini tayari imeshasinyaa. Ile mishipa damu ilikuwa inaingia kwenye ini inakosa sehemu ya kuingilia, kwa hiyo inatafuta channel nyingine ya kuingia, na channel ambayo nyepesi na rahisi zaidi kuingilia ni mishipa ya koo la chakula ya chini ya koo la chakula, tunaita distal part of the esophagus, kwamba pale ndipo mishipa ile inakimbilia mingi. Kwa hiyo ikiingia pale, kwa sababu ya uwezo wake kutokuchukua damu yenye presha kubwa, ile mishipa inaenda kule, ile damu inaenda kule, inasababisha ile mishipa inavimba. Ikishavimba, wakati mwingine kutokana na presha kuwa kubwa, kwa sababu ini halifanyi kazi vizuri, ile mishipa huwa inapasuka, huyo mtu anatapika damu. Pili, kingine kinachosababisha kinachoenda huko ni kutokula vizuri kwa huyu mtu, kwa hiyo anaweza kupata utapia mlo. Mwisho wa siku huyu mtu kutokana na ile kusinyaa kwa ini, kutokufanya kazi vizuri, na hawa virusi wa saa nyingine wanaita wana element vya carcinogeni, yani kwamba vinaweza vikasababisha kansa ya ini. Kwa hiyo mtu anaweza kaja baadaye akapata kansa ya ini, na mwisho wa siku huyu mtu ini la feli, linashindwa kufanya kazi, na likishindwa kufanya kazi, huyu mtu kwa kweli maisha yake yanakuwa magumu na anaweza akafariki dunia.
Je, takwimu za ugonjwa huu zikoje kwa hapa nchini?
Ukiangalia takwimu za benki ya damu zinazo screen au zinazopima baadhi ya magonjwa, kwa mfano ukitaka kulinganisha ukimwi, virusi vya ukimwi na virusi vya homa ini, katika damu wanazochukua hawa wataalamu wa benki ya damu wametoa taarifa, wanasema kwamba watu 100 wanaochukuliwa damu kwa ajili ya kuwa screen ya hepatitis B virus au homa ya ini aina ya B na virusi vya ukimwi, imeonyesha kwamba asilimia 0.6 ndio wanagundulika kwamba ana matatizo ya virusi vya ukimwi, wakati asilimia 7 ndio wanagundulika kwamba ana homa ya ini. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba tatizo hili sasa Tanzania lina ukubwa kiasi gani.
Na mtazamaji wa TBC, haya ni makala yanayoangazia ugonjwa wa homa ya ini. Daktari bingwa wa mfumo wa chakula na homa ya ini kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, bado tuko naye katika kipindi hiki. Dr. Masue, je, ugonjwa wa homa ya ini unatibika?
Uponyaji kwa virusi vya homa ya ini mpaka sasa hivi dawa bado zinatafutwa, isipokuwa kunatibika.
Je, wataalamu wa homa ya ini mnajitosheleza hapa nchini?
Wataalamu bado wako wachache au tuko wachache.
Dr. Masue, ni kweli jasho linaweza kuambukiza? Na je, vipi kuhusu mkusanyiko wa makundi ya watu?
Jasho liko katika low risk, yani kama riski yake ni ndogo sana kuongelea kuhusu jasho, low risk, kwamba inaweza ikawepo, kama ikawepo ni kidogo sana, sio kwamba yani ni high risk ambayo hata kwetu sisi inatuhofisha. Kwenye madaladala, kwenye madaladala na kwenye mchezoni, ni kwamba haswa wachezaji wanatakiwa kupimwa. Wachezaji wote wanaocheza mpira lazima wapimwe, kama sio homa ya ini wanapimwa kuhusu virusi vya ukimwi. Hivyo ni lazima wapimwe, kwa sababu wale katika michubuko, Kugusana ni wakati wote ule, lakini kwenye riski ya kwenye madaladala ni changamoto kidogo, kwa sababu wakati mwingine ni ngumu, kwa sababu ndio kama anavyosema kwamba homa ini haina sura ya kusema kwamba huyu ana matatizo ya homa ya ini. Kwa hiyo kweli unaweza ukawa na kidonda au unaweza ukawa na mchubuko ukagusana kwenye daladala bahati mbaya na mtu ambaye anayo matatizo ya virusi vya homa ya ini, uko katika high risk ya kupata matatizo. Ushauri wangu ni watu kupima na kujijua status yako kwamba mimi nina matatizo, mimi sina tatizo. Kingine, baada ya kupima umejua kwamba huna tatizo, basi tutafute kinga.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inakiri kwamba ugonjwa huo haukupewa kipaumbele katika magonjwa hatari nchini na kwamba kutokana na athari zake hivi sasa serikali ina mpango wa kupitia sera ya afya ili kuangalia jinsi ya kuongeza ugonjwa huo kwenye orodha ya magonjwa hatari. Kwa mujibu wa WHO, nchi wanachama wote wa shirika hilo, Tanzania ikiwemo, walipewa mwongozo wa afya kuhusu utoaji wa chanjo ya homa ya ini kwa watoto wachanga wanaozaliwa kuanzia mwaka 2014 ili kusaidia kupunguza kasi ya ugonjwa huo, ambapo agizo hilo linatekelezwa hapa nchini. Anga kila ifikapo Julai 28 ya kila mwaka kuwa siku ya homa ya ini duniani ili kuongeza uelewa na umakini kuhusu virusi vya homa ya ini. Mtazamaji, kumbuka kuwa homa ya ini haiponyeki japokuwa inatibika.
Katika dondoo za afya leo hii. Miale haishii tu Tanzania bali inasambaa katika pembe zote za dunia, katika pande nne za dunia. Twende miale kimataifa, ungana na Halidi Gangana katika makala fupi kuhusiana na habari za kimataifa.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, Watu milioni 400 duniani kote waambukizwa homa ya ini kwa kila mwaka, huku watu milioni 6 hadi 10 wakipata maambukizi mapya. Watu milioni 1.4 duniani hufariki dunia kila mwaka kutokana na homa ya ini, ambapo zaidi ya asilimia 90 ya watu wenye maambukizi ya homa ya ini hepatitis C wanaweza kutibiwa na kupona kabisa ndani ya miezi 3 hadi 6.